Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nichukue fursa hii, ndugu zangu wana Kaliua, kwanza kwa kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na nyinyi kwa namna ambavyo ameendelea kutujalia, kutupatia afya njema na kuhakikisha kwamba tuko timamu sana kama yalivyokuwa katika maombi yetu siku za Jumapili na Ijumaa tunavyokwenda kwenye nyumba zetu za ibada. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wana Kaliua, naomba mniruhusu niwashukuru na kuwapongeza kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, naomba niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuilinda amani ya wilaya yetu. Sisi tukipita huko vijijini tunaona namna ambavyo mnajiandaa na kilimo, kwa wale ambao wanafanya kilimo cha tumbaku, wanavyojiandaa na mabedi, wanavyojiandaa na vitalu vyao vya tumbaku, wanaolima mazao mengine na wenyewe nao pia hawajatulia. Wote mnafanya kazi nzuri na kwa bidii sana katika kuhakikisha kwamba hatukai bure, bali tunafanya kazi kama ilivyo asili yetu sisi watu wa Kaliua. Kwenye hayo mawili, ahadi yetu ni ile ile kwamba kwa ujumla tutaendelea kuhakikisha sisi viongozi wenu hatulali usiku na mchana, ili kuhakikisha amani ipo vizuri sana, ili kuhakikisha nyinyi mnapata mapumziko mazuri kama ni kulala na kuamka mkiwa salama. Sisi tukeshe kuhakikisha jambo hilo linafanyika. Hilo ni moja kati ya jukumu namba moja la kwetu, kuhakikisha amani yenu iko vizuri. Nawashukuru sana. Lakini sasa leo nimewaita kwa jambo moja kubwa tu, na ndugu zangu, naomba niwapitishe kwenye taarifa ambayo naamini wengi wetu pia naweza tukawa tumeisikia kwenye mamlaka yetu ya hali ya hewa. Tunategemea kuwa na mvua ambayo imezidi, wanasema wao wanatumia neno kwamba imezidi kipimo, imezidi kiasi, iko juu ya kiasi. Mvua hii tunaitegemea itakuwa kuanzia mwishoni mwa mwezi wa Septemba kuelekea Oktoba. Cha kwanza ambacho naomba wananchi wote tushirikiane, lakini pia niwaelekeze watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, ni tuhakikishe tunazibua mitaro yote katika kipindi hiki kuelekea Septemba, ili basi patakapokuwa na mvua maji yaweze kutiririka na kumwagika katika njia ambazo wataalamu wetu waliweza kutengeneza. Hii.